Na mtazamaji, ikiwa ni siku ya pili ya misheni ya matibabu ya bure kwa wakaazi wa mifugo katika eneo la Loiyangalani katika kaunti ya Turkana, madaktari wamehudumia wakaazi wa eneo hilo katika kituo cha huduma cha afya Loiyangalani. Akizungumza katika eneo hilo, mchungaji Peter Kahiga amesema kuwa wakaazi wengi wamefanikiwa na mpango huo. Hata hivyo, wakaazi wamelalamikia masuala mbalimbali yakiwemo ukosefu wa usalama, wizi wa mifugo, ukosefu wa madaktari miongoni mwa mengine. Mwanahabari wetu Gloria Musimbi ambaye amekita kambi katika kaunti ya Turkana ametuandalia taarifa ifuatayo.
Licha ya joto jingi eneo hili la Loiyangalani, kaunti ya Turkana, baadhi ya wakaazi wamejitokeza kwa wingi ili kupokea matibabu ya bure chini ya mpango wa kanisa la CITAM kitengo cha Missions.
Robo nanang'uno erot erai ngakiro edeu.
Wakati jana alikuja pale Borana nikasikia dawa,
Atoloto robo amina erai robo ngakiro edeu
nikaenda nikasikia mambo ya dawa huko.
ngateriam robo edeu ngibeen ariamuni.
Alifuata jana dawa huko huko.
Ngabo kaneni akop kosi echana.
Nchi yetu wako na shida,
Eyei akolong kojokon,
jua ni mingi.
ngibaren kolong kimeta lakini adaun.
Mali ilikuwa imeisha,
Ngeketingit den kiyeni atamar adauna.
hata ile mtu ako na mbuzi 10 hata ni kama tu hakuna.
Kiteremremete ngimoe.
Ana adui pia inakisimamia
Adaun esiarakin kolong ngakiro ngaarei.
yeye, mambo mbili tupata
Emoit ka akolong.
shida na jilali.
Ata serikali ngakon kitegemeari lakini emam serikali a ngikoe.
Hata serikali ilikuwa inategemea, sasa hana nguvu sahi.
Lakini sua abala Akuj ngesi erai serikali kosi.
Na sisi nasema Mungu ndio serikali yetu.
We started yesterday, where we went to the village of El Molo, where we were reaching out to the animals. And we went to three villages. One is in the island, two are outside on the shore. We were able to reach out to over 400 animals, that is goat and sheep. They don't keep camel around the shore. We also went to Albar Porana, where we were able to also see a good number of patients who at some point we were not able to even finish the work because the evening came to darkness when we were still there, and we realized that we are not able to do that. So all the patients that were able to be consulted, they were able to receive their medications today.
Nikiripotia katika eneo la Loiyangalani, Dira ya Hope TV. Jina langu ni Gloria Musimbi.